Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Wafuatao hawataulisi ufalme wa Mungu, hawatamuona Mungu
Mahali popote sasa, hebu tuungane pamoja, tuliite jina la Yesu, maana ndilo jina lenye nguvu, jina lenye uweza katikati ya maisha yetu.
na hawatanyakuliwa kabisa. Wa kwanza, wazinzi wote. Wa pili, wachawi,
Tukamwabudu pamoja, maana tunapolitaja jina lake ndilo jina lenye uweza la kutukirimia mema.
wezi, waabudu sanamu, wenye hila wote hawatamuona Mungu.
Hebu wote tulitaje kwa sauti.
Watekaji na wauaji hawatamuona Mungu. Wao waliobadilisha jinsia, wanaume kwa wanaume, hawatamuona Mungu. Wanawake kwa wanawake hawatamuona Mungu. Na wewe muongo hautamuona Mungu. Wewe muasherati hautamuona Mungu. Na wewe unayetoa watu kafara hautamuona Mungu. Unaiba wanaume za watu hutamuona Mungu. Unatembea na mke wa mtu hutamuona Mungu. Hautamuona Mungu kwa maisha uliyoyachagua. Maisha hayo ya dhambi hautamuona Mungu. Unachukua rushwa, unatoa rushwa, hutamuona Mungu. Wewe mchungaji ambaye unashindwa kuwaambia watu ukweli, hautamuona Mungu. Wengine wataniambia, Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako. Yeye atasema, sikuwajua, ondokeni kwangu waovu wakubwa. Wewe unayechukua rushwa ya ngono ili upate kazi, unayetoa rushwa ya ngono ili upate kazi, hautamuona Mungu. Unachukua rushwa ya ngono ili upate cheo, hautamuona Mungu. Unahubiri kwa ajili ya kupata faida, hautamuona Mungu. Wewe unayekesha kwa waganga wa kienyeji, hautamuona Mungu. Anasema wasio haki miaka yao itapunguzwa, watahukumiwa milele, watahukumiwa milele, watahukumiwa milele. Anasema ndipo kutakuwa na kilio cha kusaga meno, watu watalia machozi ya damu, watatafutwa wahubiri hawatakuwepo, watatafutwa waombaji hawatakuwepo. Utatafuta usikie habari kama hii ninayokuambia, haitakuwepo, hata kuwepo kukuambia. Cha kufanya ni nini? Tubu, jisalimishe, pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha yako yawe mapya, akubadilishe yeye. Shalom.